CCM oye! NYEHUNGE oye! Vijana safi! Nataka niwashukuruni sana kwa upendo wenu. Kwa niaba ya familia yangu, mke wangu na watoto wangu na watu wote wanaonizunguka, nasema NYEHUNGE asanteni sana, hasa vijana. CCM oye! Watu walionipa mimi ubunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hawa, na ubunge huu tutakaoupata tarehe 28 ni wa kwenu, sio wa Shigongo, ni ubunge wenu, kwa sababu nyinyi ndio mmenipa mimi ubunge. Vijana mna nini? Vijana mna nini? Sema nguvu. Vijana mna nini? Vijana mna nguvu. Na nataka niwahakikishie asubuhi ya leo mbele ya Mungu, wala sio mbele ya watu waliokaa hapa, mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Sitachezea hii heshima mlionipa. Mna deni kubwa mno na nitateseka, nitawapigania ili muone kwamba kweli uamuzi wenu ulikuwa uamuzi sahihi. Nataka kuambia ndugu zangu, vijana wenzangu, watoto wangu, sitawaangusha. Kwa hiyo nimesimama hapa leo asubuhi hii na niliomba sana huu mkutano ufanyike ili niwaambieni asanteni sana vijana wa NYEHUNGE bila kujali vyama vyenu. Bila kujali. Maanake kwangu mimi hata ukiwa chama kingine sio adui yangu. Tunatofautiana itikadi na misimamo, lakini wewe bado ni Mtanzania mwenzangu, si ndio? Kwa hiyo najua waliokaa hapa wote hawa ni mchanganyiko. Naomba mniruhusu tunasema CCM oye kwa sababu ndio chama changu, si ndio? Lakini kama mtu sema CCM oye, kuna mtu mwingine pale kwenye kona anaona kama namkwaza, utanisamehe sana. Lakini anasema kwamba ndio chama changu, ndio chama ninachokipigania, ndio chama ninachokiamini. Lakini mwisho wa siku hata ukiwa ACT bado ni Mtanzania mwenzangu, CCM oye. Nitakupenda kwa upendo ule ule, sitakudhuru, sitakudharau kwa sababu tofautiana na mimi. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana na muweze kuelewa kwa nini nimegombea ubunge. Kwa miaka 22 nimekuwa nazunguka kwenye mashule, kwenye makanisa, kwenye mikusanyiko mbalimbali, kwenye vyuo vikuu kuzungumza na vijana wa Tanzania, kuwafundisha jinsi ya kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye mafanikio. Kwa sababu nilizaliwa hapo Mwangika mwaka 96, nilikuwa na zahanati hapo Bupandwa. Wakati huo nilikuwa nishafika Dar es Salaam mara moja, na mji ambao nilikuwa nimeshaenda mbali sana ilikuwa ni Mwanza na Morogoro. Sikuwa na kitu chochote kile. Nimezaliwa familia maskini kama za wengi waliomo humu ndani, familia ya kawaida kabisa. Pengine baadhi ya watu humu ndani walikuwa wananizidi maisha nilipokuwa kijana mdogo, lakini yale niliyojifunza katika mchakato wa kutoka Upandwa mpaka Dar es Salaam mpaka kujikuta naishi pale, kila mtu ananijua, Tanzania nzima inanijua. CCM oye! Vijana wetu anaweza kuwa anaendesha bodaboda, usimpuuze. Anaweza kuwa anasoma maji, usimpuuze, kwa sababu ana akili na anaona. Nimekuja hapa kuwakumbusha juu ya nguvu yenu, kwamba mna nguvu, mna uwezo, na mwaka 2020 tarehe 28 mwezi wa 10 tunakwenda kuitumia nguvu yetu. CCM oye! Tunakwenda kuonyesha nguvu yetu siku ya tarehe 28 kwamba sisi vijana wa NYEHUNGE tuna nguvu, tunajitambua na tunamwamini mtu tunayemsimamia. Haiwezekani mkawa mnaonyesha upendo wote mnaoonyesha eti feki. Haiwezekani. Huu upendo ni kweli na ninauamini, sina mashaka na imani yenu kwangu.
Taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 1 au 0759021432. WhatsApp ni 0768782055 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.